Subscribe Miujiza TV.
Karibu kutazama Social Click ya Miujiza TV, kuwa king'ang'anizi kama watu ambao hawana maisha. Ndivyo njia za mjini ambavyo tunapambana. Mimi naitwa Beaver Phrase, hii ni Social Click, Kiruba Kodo ushindi ambao na bang nayo.
Social Click on Miujiza TV.
Leo tuna bang na Mzee Milanzi. Pengine amekuwa ni moja kati ya watu ambao mnafuatilia tamthilia za hapa hapa nchini Tanzania au tasnia nzima ya muziki. Ameonekana kwenye character nyingi sana na kulicha kidogo darasani. Kumbuka kwenye birthday, moja kati ya kazi ambazo ziko vizuri sana. Mzee wangu, heshima yako.
Nzuri kabisa.
Karibu sana Miujiza TV kupitia Social Click.
Asante, nashukuru.
Tumefurahi timu nzima ya Miujiza tuko nyumbani kwako kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania namna ambavyo sanaa sasa hivi imekuwa ni biashara.
Sanaa kweli ni biashara.
Mzee wangu, tuanze kwa haraka haraka. Ulianzaje kuingia kwenye sanaa?
Mimi kabla sijaingia kwenye biashara ya sanaa, mimi nilikuwa ni mpiga picha.
Mpiga picha.
Na ukumbuke mpiga picha ni msanii. Kwa sababu sanaa iko ya aina mbalimbali. Ukisema mpiga picha ni msanii, wapiga picha wanaweza kuwa 10, wanapiga tukio moja, lakini kila mtu akawa na engo yake ya tofauti, maanake ni ubunifu.
Kabisa.
Kwa hiyo sanaa ni ubunifu, mpiga picha ni ubunifu, na mimi nikaingia huku nikiwa nimetoka katika ubunifu wa upigaji picha.
Ulionaje kwamba utoe kwenye upigaji wa picha uingie kwenye sanaa ya maigizo?
Kwa kweli nimetoka kule kwa sababu nimeachia vijana wadogo sasa hivi waendelee kupiga picha. Mimi nimepiga picha na Mwalimu Nyerere, nimekuja na Mkapa, nimekuja na Kikwete, Mwinyi, wote nimepiga nao picha. Na Nyerere nimesafiri naye sana.
Kama unaonekana wewe ni mtu mkubwa bwana.
Mimi sio mtu mkubwa, ila mimi ni mpiga picha, nilikuwa mpiga picha wa habari, mpiga picha wa masherehe, vitu kama hivyo.
Kwa maana yake wewe ni mwandishi wa habari kwenye career yetu.
Mimi ni mwandishi wa habari.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Sawa, tuanze kwenye movie hapo. Movie yako ya kwanza ambayo unaikumbuka kwa haraka haraka ilikuwa ni movie gani? Lakini pia ugumu wa kuigiza kama character wakati umetoka kwenye sekta ya upigaji wa picha, unapewa scene bana, hii hapo simu yako cheza, ilikuwaje?
Kwa kweli movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mke Mwenza.
Mke Mwenza.
Ugumu wa sini ni ile kuvaa ule uhusika. Wakati mwingine unazungumza kama vile unasoma, haujafanya nini, haujaishi kwenye script. Sasa unapoanza mwanzo tulianza na ile wanaita kwamba bila kusoma script unapewa tu maneno na director, alafu unayaishi na wewe. Sasa wakati mwingine huna maneno mengi na sio mbunifu wa maneno, inakuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi nimezoea sana kusoma script.
Okay. Sawa, tumekuona pia kwenye nyimbo nyingi sana unaonekana mle kama character. Dili la kupata hizo nyimbo ilikuwaje mzee wangu? Lakini pia hao wasanii una ukaribu gani nao mpaka kukuita wewe kukusogeza kwenye kazi zao ambazo wao wanakuwa wameziachia?
Ni muonekano. Kuna mtu anaitwa cast manager, kuna director, ye anapewa fungu na yule muhusika wa nyimbo yake. Anasema mimi hadithi yangu iko hivi. Unajua hizi nyimbo sasa hivi zina hadithi. Kuna mabadiliko, zina hadithi, zina mwandishi, zina mtu ambaye ni director. Sasa wanasema huyu fulani na fulani na fulani wataweza kuishi katika hii hadithi ambayo ipo katika wimbo huu. Ndipo mimi napochaguliwa na cast manager, ndio naenda kufanya hiyo kazi.
Unapata ugumu gani kufanya kazi na wasanii ambao tayari kwenye game yetu hapa ni wakubwa kabisa? Unapopigiwa simu, mzee wangu, kuna msanii fulani nataka mfanye naye kazi, kwa haraka haraka mapokeo yako huwa yanakuwaje?
Mapokeo yake yanakuwa sio mabaya, isipokuwa malipo ni madogo.
Malipo ni madogo.
Yaani watu wanafikiria kwamba ukifanya kazi na wasanii wakubwa labda utakuwa umelipwa hela nyingi. Hamna kitu kama hicho. Malipo yake ni madogo. Huo ndio ugumu naona mimi.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye familia. Mzee wangu, huko nyumbani, lakini una familia, kuna wajukuu pamoja na watu wengine. Familia yako ina kuchukulia kwa jicho gani unapokuwa kwenye tasnia nzima ya movie, lakini pia kwenye sanaa kwa ufupi?
Familia yangu inapenda sana. Na binti yangu wa mwisho baada ya kumaliza kidato cha sita nilimshauri kwamba tafuta degree ya kwenda kusomea ni ile ambayo utajiajiri. Ajira siku hizi zimekuwa ngumu.
Unaweza kuwa umesoma, una degree yako, lakini ajira hakuna. Sasa yeye akaamua kuingia kwenye sanaa. Sasa hivi ana mwaka wa 3 chuo kikuu hapo, anasomea sanaa. Kwa hiyo yeye na hasa sasa yeye career yake anataka kuwa director. Anaitwa Mwajuma Gide, binti yangu wa mwisho. Kwa hiyo amenifuata mimi babake, atakuwa baadaye kuwa kiongozi wangu, ananiongoza.
Mwajuma Gide, bana, heshima sana kwa sababu unaenda kulisi nafasi ya baba. Baba ipo kwenye sanaa, lakini pia ndio tunakuona unaingia kwenye sanaa kufata matakwa ya baba. Mzee wangu, katika ukuaji wako wa sanaa, ni sanaa ipi ambayo, ni movie gani au ni mziki gani ambao umefanya ukakulipa mpaka ukasema kweli sanaa ina matunda?
Birthday.
Birthday. Ilikuwaje kufanya kazi na Rayvany? Sababu Rayvany ni mtu ambaye ni mjanja mjanja sana. Unapata moment ya kufanya kazi na Rayvany. Excited ilikuwaje mzee wangu?
Ilikuwa nzuri kwa sababu gani? Kwa kweli yule director aliyotuita alitutendea haki.
Ndio. Ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri.
Sawa.
Tulilipo tukaridhika.
Mliridhika kwa pamoja.
Tulipo tukaridhika.
Sawa, mzee wangu, hii ni Social Click, tunakuwa na vitu vifupi sana kwa muda mchache sana. Kuna watu wengi ambao wanatamani sana kupita kwenye engo ambao wamepita, lakini pia kuna vijana wengi ambao wanatamani angalau kuweza kupata majina kama ambao uko nayo. Kichuku kufuata mpaka hapa mtaani, tayari wenye potential mtaani. Kuna watu ambao wanakufuatilia, kuna watu ambao wanakupenda. Waambie vijana ambao wanatamani kuingia kwenye tasnia nzima ya filamu au tasnia nzima ya uigizaji, ushauri wako, neno lako, lakini pia kwa vizazi pia vijavyo kuhusiana na issue kama hizi.
Ushauri wangu kwa vijana ambao wanatamani kuwa wasanii waigizaji, wajifunze, wasome, hata kusoma online. Kipaji bila kusoma mambo hayaendi. Ni lazima ujitahidi, ujibidishe wewe mwenyewe. Hata kama kupata bahati ya kwenda chuo, basi soma. Na kusoma pia, hata kuangalia zile kazi za wenzetu waliotupita, zile pia ni elimu. Kwa mfano unaangalia kazi za Waturuki, kazi za Wakorea, unaangalia, unajifunza pale. Watu ambao wametutangulia. Ni kitu kizuri sana kwa sababu unajifunza pale. Pia nenda katika ma social media ya, kuna mafunzo mengi, basi angalau uokote, utaokota vitu. Hicho tu.
Sasa mzee wangu, kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Wananipata kwa Gide.
Gide. Mimi nikwambie tu kwamba big time kwa Koya ambaye tulikuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Heshima ya nguvu pia kwa Mabazon Tanzania. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa mabati aina zote, wanazo mabati ya migongo mipana, migongo midogo, vigae, mtelezo na changa chenga kwa geji zote pia. Mikoani pia wanatuma na unapata ofa ya misumari kilo 7 bure kabisa. Njema zaidi unapewa na warranty ya miaka 5 mpaka miaka 10. Lakini nikwambie pia kwamba unataka vifaa vya simu, accessories zote kwa check Dave underscore phone underscore accessories. Hawa ni wakali kabisa wauzaji wa simu na vifaa vyote vya kompyuta. Wanapatikana Agrey, Kariakoo. Mimi naitwa Biva Fresh Social Click. Wanamweka na endelea kuchungulia box kupitia Fungate la Miujiza TV.
Social Click on Miujiza TV.